Wa Taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Baba wa Taifa la Burundi Prince Rwagasore, huyo huyo. Hawa viongozi waasisi wawili walituachia msingi imara kwenye nchi hizi mbili. Msingi huu ni wa undugu, undugu uliokithiri na ulioshiba. Jukumu la viongozi wa nchi hizi wanaofuata wote lazima waasisi tunu hii ya mshikamano tulionayo kwenye nchi zetu mbili, na nashukuru sana kuonyesha kwamba tunu hii inaendelea. Mheshimiwa Rais wetu Ndayishimiye alishakuja Tanzania, na leo hii ilikuwa Mheshimiwa Rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aje Burundi. Kwa kuwa na kikao cha chama na yeye ni mwenyekiti, ikampendeza kunituma nije nimwakilishe, lakini yeye mwenyewe anakuja Burundi. Wana Burundi, mataifa yetu tuko kwenye ujenzi wa uchumi, lazima kila mmoja afanye kazi. Tanzania kila mmoja afanye kazi, na huku Burundi kila mmoja afanye kazi. Walioko maofisini wachape kazi, walioko mashambani wachape kazi, walioko viwandani wachape kazi. Na si tu kuchapa kazi, nataka kuchapa kazi wa uwajibikaji wenye weledi na uaminifu usiohitaji hata tone la rushwa. Tukishafanya hilo, haya malengo yetu tutayafikia kwa haraka mno, tena kwa haraka sana. Sasa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefungua milango ya kibiashara. Yeyote anayetaka kuja kufanya biashara Tanzania huru, njoo. Tuna ardhi ya kutosha, tuna maji ya kutosha, tuna umeme wa kutosha, tuna mali ghafi ya kutosha. Tanzania oye! Burundi oye! Hata kama una mtaji njoo, tuna mabenki huko, CRDB Bank, NMB Bank, NBC Bank, Azania Bank. Wanatoa mikopo ya wajasiriamali wadogo, wakati mpaka mwekezaji mkubwa kama mzee hapa atapata hela. Kwenye hamasa hiyo tunahamasisha pia nchini Burundi, yeyote mwenye uwezo wa kuwekeza njoo Tanzania utawekeza. Tulipotoa wito, mkurugenzi mkuu wito huo ukampendeza, alafu akashawishika, amekuja Tanzania, tumeshampa ardhi kubwa tu. Akatuambia ardhi hii nataka nijenge kiwanda cha mbolea kama kile cha Burundi. Nikamwambia Burundi na kiwanda? Sema ndio. Nikamwambia siku yoyote nitakuja, lazima nitembelee hapo kiwandani, hata kama itakuwa usiku wa manane lazima nije. Si nimekuja saa hizi mchana usiku.